Na mtazamaji wa Stein TV, nikwambie karibu sana katika habari mbalimbali za kimichezo. Hapa tupo eneo moja ambalo ni maarufu sana hapa mkoani Kagera, maarufu kama Kashai. Tumekuja kuzungumzia ligi ambayo imetoka kutamatika tarehe 5 ya mwezi huu hapa, ligi ambayo inaitwa ligi ya Stein Mkali wa Gitaa iliyodhaminiwa na Stein Media. Sawa, ni wadau wa soka, nimekuja tupige story kuhusiana na ligi hiyo. Wadau wamejaa, kama unavyoona kijiwe kimeshiba. Mimi naitwa Jebran, lakini siko mwenyewe, ni Director GK. Bana, tuanze moja kwa moja. Mambo vipi kaka?
Fresh tu kama kawaida.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Mimi majina naitwa Faimu Mkalikali.
Sasa Mkaikai Kashai hatujawazoea hivi mzee wangu, umepoa mzee.
Mimi sijapoa, yani mimi ni kalikali yani hapa.
Ni gari gari, si ndio?
45.
45 wenyewe.
Ya sijavurugwa ila nimesikilizia, si unaelewa kama mkubwa.
Mimi nakubali. Eh bana, kuna ligi ambayo ilikuwa inaitwa Stein Mkali wa Gitaa ilidhaminiwa na Stein Media. Tathmini yako ikoje? Bingwa ni ya Mgembe. Kashai mlitoka kwa kanuni miongoni mwa sheria 17 za mpira wa miguu, kuna sheria moja iliwatoa baada ya mechi yenu na Kagondo Warriors kutotamatika. Sasa nyinyi kama una Kashai vipi? Tathmini ikoje?
Se brother.
Unawazungumziaje waandaaji wa mashindano haya ya ligi ya Stein Mkali wa Gitaa kwa sababu wanatoa fursa kwa vijana?
Kiukweli tu yani mimi kwa maono yangu yani ni kwamba changamoto kila timu unajua kabisa timu zote zina changamoto ambayo ipo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa unachukulia hiyo kwamba timu zote kwa sisi tulijituma kujituma, lakini kwa nafasi ambayo tumeshindwa ndio imeweza kutuporomosha mpaka kufikia hapo. Lakini kwa wale ambao wamefikia kwa ligi ya mbele ambao wanaendelea, tunawaombea tuendelee kufanya kuweka heshima katika mitaa. Ila sisi Kashai hapa siku zote huwa ni mipasuo, ila kwa huu hapa tumepasuliwa.
Mmepasuriwa.
Yeah.
Kwa hiyo mmekubali Kashai kwamba nyie ndio mlivuruga mpaka mnatolewa nje ya mashindano.
Sisi kwa kweli tunakubali.
Kwamba mmevuruga.
Yeah, sisi tumekubali.
Bonge la content hiyo nishaichukua. Bwana umetisha sana, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Faimu Makarakana.
Makalakana 42.
Yeah, 24 kawaida.
Eh bwana sogea, mambo vipi kaka?
Kama kaa niko fresh wa kesho Kraske.
Eh bwana uko poa? Unaitwa nani? Wakesho Kraski.
Yeah.
Kwa nini sio wa leo Kraski?
Mimi naangalia ya kesho tu.
Eh bwana nakubali sana, ni utani huo mzee wangu. Wakesho Kraski. Bana, kuna ligi ambayo ilikuwa inaitwa ligi ya Stein Mkali wa Gitaa ilidhaminiwa na Stein Media na imetamatika. Game ya kwanza ilikuwa ni Kashai na Katoma. Katoma aliondoka, lakini pia nyinyi game yenu ya pili mlikuwa mnacheza na Kagondo. Lakini kuna baadhi ya sintofahamu zilitokea pale, nadhani ulikuwepo uwanjani. Unazungumzaje Kashai sheria 17 za mpira wa miguu kuwatoa nje? Endapo kama mngebaki mngechukua ile kombe paka nyinyi ndio wababa pia.
Kwanza kabisa nachokizungumzia Kashai sio tuona ni wavurugaji. Lakini sisi tunapenda sana kufuatilia sheria kwa Kashai. Alafu tuna wachezaji wazuri wanatoka wote Kashai. Makocha wazuri wote wanatoka Kashai. Kwa hiyo nahisi kama walitunyanyapaa kwamba Kashai ikionekana tumempa Kashai fursa azidi kusogea ataleta vurugu, lakini kwa Kashai si tuko lili, huwa hatupindishi.
Kama ambavyo haupindishi na mimi pia kwenye mahojiano yangu huwa sipindishi. Legan ni golikipa ambaye kidogo CV yake ni nzuri sana kwa upande wa ubora wake, lakini pia kwenye uvurugaji ni CV yake ni mbaya. Sasa mlionea wake vipi na wakati Legan kidogo uliona pia kitu ambacho alikifanya sio cha kibinadamu katika swala la soka?
Kwa upande wa Legani, Legani kwanza ni ndugu yangu kabisa, Kashai moja. Amekuwa namuona kwanza ni mtu mmoja huwa anatunza sana nidhamu. Kuona hadi amefanya hivyo ujue aliona cabinet nzima wachezaji wenzake wanamsupport, viongozi wanamsupport kwamba anachokifanya yuko sahihi.
Lakini brother, kuna maisha badala ya mpira, kitu ambacho alikifanya mwanangu, wewe mwenyewe kama ungefanyiwa, mwenyewe binafsi niliumia.
Basi tuseme ni sehemu mojawapo ya kukosea. Tumeona hata juzi hapa Baka kazingua kwenye kitu ambacho watu walikuwa wanasema kabisa huyu hakuhitaji kupiga tackling, lakini amepiga. Kwa hiyo kuna muda unabidi ufanye maamuzi, hata kama ukikosea unabidi upewe pia nafasi ya pili kwamba umekosea lakini tukupe nafasi bwana, ni kosa la kibinadamu.
Oh yeah. Brother, unazungumziaje waandaaji wa mashindano ambao ni Stein Media kutokea hapa hapa mkoani Kagera? Kitu gani ambacho unaona umekuja nacho kiutofauti zaidi katika swala la kusupport soka?
Kiufupi Stendi na wasupport sana na wapenda sana.
Stein, eh?
Stendi United na wapenda, wanapenda michezo na wanajua Bukoba tunapenda nini, tunapenda michezo.
Wanaitwa Stein, sio Stein.
Stendi, ni Stendi TV.
Stein ndio waandaaji wa mashindano.
Stendi TV na wasupport na nimeenjoy kwamba wamejua Bukoba tunapenda nini. Tunapenda Bukoba, tunahitaji michezo na tunahitaji vitu viendelee. Kwa hiyo kwa hicho walichokianzisha naomba isiwe mwisho, iendelee.
Na mwisho. Hii ni mara ya tatu brother.
Sahihi, iendelee. Na pili, matangazo yawepo. Unajua kuna watu wengine hawakujua kama kuna mashindano yanaendelea Kaitaba au yanaendelea wapi. Kwa hiyo hamasa iwepo, wafike mtaani, mtaa tu mtaa, wahamasishe wajue, ili kila mtaa ujue kwamba bwana kuna mashindano. Sisi kufika, mashabiki tunapenda mpira, tunapenda burudani.
Wakihamasisha tutafika na tutazidi kuwepo.
Bana, Wakesho Classic umetisha sana mzee wangu.
Shukrani sana brother.
Asante sana.
Amin.
Naam, huyu ni shabiki amezungumzia, lakini pia mkono wangu wa kushoto naye shabiki amejituliza. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Justini.
Justin.
Ndio.
Justin, mbona kama unakataa mahojiano?
Sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako. Bana Justin, wewe ni mwana Kashai. Kashai alikuwa anashiriki michuano ya ligi ya Stein Mkali wa Kitaa na amekuwa ajawa bingwa. Bingwa ni ya Mgembe. Kashai pia alitoka nje kwa sheria 17 za mchezo. Kuna kavurugu kalitokea. Na tukaacha kwa unazungumzaji waandaaji wa mashindano ya Stein Mkali wa Kitaa ambao ni Stein Media.
Kusema ukweli mimi nawashukuru, waendelee tu kuweka.
Aendelee kuwepo. Sasa unaona wapi Kashai kwa ligi ambayo panapo majaliwa itakuja katika nafasi yao pia?
Tutajitokeza, lazima tarudi.
Asante sana. Bana umetisha sana. Naam, pia huu ni shabiki wa kikosi cha Kashai, pia tuweze kuzungumzia ligi ambayo inaitwa Stein Mkali wa Kitaa ambayo imetoka kutamatika muda mchache kutokea sasa hivi, ambayo bingwa alitoka Mgembe. Sasa tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wanasoka waweze kutoa tathmini yao kuhusiana na hiyo ligi ya Stein Mkali wa Kitaa. Bana brother, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jamili Mzakiru Kizeli.
Jamili Mzakiru Kizen.
Yeah.
Bana, wewe ni mwana Kashai lakini pia ofisi yako iko Kashai, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Kashai alikuwa anashiriki katika mashindano ya ligi ya Stein Mkali wa Kitaa.
Ndio.
Lakini kuna kavuruga alitokea bwana, Kashai akatoka nje. Hivi
Ilitokea, ndio.
alitoka nje pasina ushindi, sheria ziliamriwa. Hivi unadhani Kashai kama mngepata nafasi ya kuweza kuendelea na ligi hiyo mngefika mbali?
Kwa Kashai nahisi kama isingetokea ile vurugu iliyotokea kwa Kashai, najua wangefika mbali tu, ila sema tu basi ilitokea, tunaweza tukasema haina namna.
Okay. Wanakashai pia mnaizungumziaje ama mnazungumziaje waandaaji wa ligi ya Stein Mkali wa Kitaa ambayo ni Stein Media kutokea hapa Bukoba? Maana sio rahisi, kata 16 zinashiriki, kata 14 kutokea Bukoba mjini, lakini pia wakasema vijijini pia tusiwaache, kata mbili Katoma na Maluku. Unazungumziaje waandaaji wa mashindano haya, lakini pia unawashauri nini ili hata awamu nyingine waweze kuboresha zaidi?
Mimi naweza nikasema katika uandaaji sina neno, kwa sababu katika uandaaji mimi naona kama walikuwa sahihi na kombe lilivyokuwa si kana kwamba ilikuwa ni baya, michuano tumeiona, tumeishuhudia, walioshuhudia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu labda tu tunaweza tukajirekebisha sisi wenyewe katika timu zetu, tusije tukawa tunaleta labda pengine tunapokutana vurugu nini, tukarekebisha tu katika mwenendo huo, lakini katika masuala ya uandaaji mimi nakuwa walikuwa vizuri tu yani.
Walikuwa vizuri.
Ndio.
Okay, ne. Unawashauri nini labda wapenda mpira lakini vijana ambao hizi fursa zinakuja mara chache sana kwa vijana kuonyesha vipaji vyao? Unajua sasa hivi mpira ni ajira.
Ndio. Mimi naweza nikasema tu kwa yeyote anajisikia kwamba ana kipaji labda pengine cha kucheza kama mpira, michuano kama hii inapotokea na yeye inabidi ajitokeze kwa ajili ya kushiriki. Tunaweza tukapanda stage kutoka stage moja kwenda stage nyingine katika kujionyesha vipaji vyetu.
Bana brother, asante sana. Kumbushia majina yako ili mtazamaji wa Stein TV anayekuangalia sasa hivi akusikilize na kutambue pia kwa kina.
Mimi kwa majina naitwa Jamili Mzaki Rukize, napatikana Kashai, makazi yangu yote yanapatikana Kashai.
Bana, asante sana brother.
Haina shida brother.
Naam, mtazamaji wa Stein TV, bado tunaendelea na mahojiano na baadhi ya wadau wa soka kutokea mkoani Kagera, lakini pia baadhi ya mashabiki wa soka kutokea hapa hapa mkoani Kagera. Lakini pia huyu sio shabiki bali ni mwanampira, lakini sio mwanampira tu bali ni mwalimu wa mpira kutokea hapa mkoani Kagera wa kuitwa kocha Abdallah Dura Kibanda. Au nimekosea mwalimu?
Ya, uko sahihi, ndo majina yangu, naitwa Abdalla Kibanda maarufu kama Dula.
Mwalimu Dula bwana, tumeona ligi ya Stein Mkali wa Kitaa imetamatika. Tayari bingwa ameshaonekana ambaye ni ya Mgembe. Mwalimu, ligi hiyo kiujumla tathmini yako ni ipi wewe kama mwalimu? Najua kila game ulifika na ambayo hukufika huenda ni bahati mbaya, lakini mimi naamini kila game ulikuwepo. Mwalimu, tathmini yako ikoje?
Ya kwanza kabisa nimeziona game zote kwa asilimia karibia 90 mpaka 100. Lakini kabla sijakwenda kwenye tathmini, mimi binafsi kwanza nimeona kitu cha tofauti sana, na niwapongeze viongozi wa Stein Media na ushiriki wao mzuri katika chama cha mpira wilaya Bukoba mjini kwa maana ya manispaa, na niwashukuru pia viongozi wa chama hicho kwa kupambana, kwa sababu kuwepo kwangu kote hapa Bukoba sikuwahi kuona kitu cha namna hii. Niseme ni kitu kikubwa sana kimefanyika ukilinganisha na ligi zote zilizopita hapa mkoani kwetu na wilaya kiujumla. Sijawahi kuona ligi ya wilaya ikiwa na hadhi na ukubwa wa namna hii kama ilivyokuwa imedhaminiwa msimu na Stein Media mkali wa kitaa.
Mwalimu, tumeona timu 16 zilicheza, yani kata 14 kutokea Bukoba mjini, lakini pia kata 2 kutokea Bukoba vijijini. Na mwalimu, jinsi vijana walivyojituma kuonyesha vipaji vyao, unajua sasa hivi mpira ni ajira. Wewe kama wewe uliona vipi? Unaona wapi vijana wetu kutumia fursa hii ambayo umeleta Stein Media?
Ya mimi vijana wetu naona mbali, kwa maana wana talent nyingi kubwa sana talent yao, lakini talent haiwezi kukua pasipo kupata mashindano ya mara kwa mara. Mimi niombe tu kwa watu wa Stein waendelee kufanya uwekezaji huu na udhamini waliofanya katika ligi yetu na vilabu kiujumla, kwa sababu nimeona kila klabu imekuwa na jezi seti nzima sare kuanzia juu chini mpaka na socks. Kwa hiyo na kutoa mipira wamefanya kitu kikubwa sana hicho, na waendelee kufanya hivyo ili kuinua vipaji vya vijana wetu katika manispaa na mkoa kiujumla.
Full yes.
Lakini pia wanahitaji kucheza mara kwa mara. Natamani baada ya hii ligi iliyoisha ya wilaya Stein mkali wa kitaa ije nyingine ligi ya Stein mkali wa kitaa kama wanavyofanya kabla ngazi ya mkoa, hata hapa kwenye mitai kama ilivyo kauli mbiu ya Stein mkali wa kitaa, basi ziendelee kufanyika nyingi ili waendelee kucheza na kukuza viwango vyao kila kunapokucha, ili wanapoelekea kwenye ligi ya mkoa waende wakiwa na viwango vya juu zaidi.
Ngazi ya mkoa pia. Mwalimu, tathmini yako ni ipi? Yaani Stein wapi warekebishe kuhusiana na mashindano yao, kwa maana huwezi kukamilika kila sehemu. Kuna baadhi ya sehemu ambayo huenda usikamilike, wewe kama mwandaaji, lakini pia wewe kama mshiriki. Sasa Stein kitu gani wakiongeze, kitu gani hakikuwa sawa waweze kurekebisha ili hata wakiandaa mashindano mengine yawe bora zaidi hapa.
Ya kama nilivyoanza kusema, Stein mara hii wamefanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Nasema hakijawahi kutokea katika mkoa wa Kagera na wilaya hizi zote kiujumla zinazounda mkoa wa Kagera. Mashindano yamekuwa mazuri kwa kiwango kikubwa. Mapungufu siwezi kusema yapo kwa sababu hakuna aliyewahi kufanya kitu cha namna hii. Wao wamefanya kitu kikubwa na bora zaidi, lakini kwa upande wangu naona kuna jambo la kuongeza kwa sababu kuna kategori mbalimbali zilikuwa zikipatikana kila mchezo. Mfano, kuna mchezaji bora wa mechi alikuwa akipatikana kila baada ya mchezo na kupata zawadi yake, lakini mwisho wa mashindano pia nimeona kuna zawadi zimetoka pale. Nimeona zawadi ya kipa bora na mfungaji bora.
Mchezaji bora.
Zawadi ya mchezaji bora haikuwepo na ya kocha bora, lakini ningeomba wakati mwingine iwepo zawadi pia ya mchezaji bora wa mashindano, ya kocha bora wa mashindano, lakini pia tupate mchezaji bora chipukizi wa mashindano, tuweze kuona vitu vya namna hiyo vikiendelea, waboreshe maeneo hayo. Lakini kwa kusema kwamba kuna mapungufu, hapana, hawana mapungufu, wamefanya kitu kikubwa kwa ukamilifu mkubwa. Kwa hiyo haya niliyosema ni machache yanayoweza kuongezeka pale.
Bana, asante sana mwalimu.
Ya, asante sana pia nashukuru. Mungu awape siku njema.
Asante sana.
Amina.
Naam, huyu ni mwalimu wa kikosi cha Kashai, mwalimu Dula Abdalla Kibanda ameweza kutoa tathmini yake, lakini pia ameweza kuzungumzia kwa kina zaidi kuhusiana na ligi ya Stein Mkali wa Kitaa kwa kitu ambacho kilifanyika msimu huu, lakini pia hata msimu unaokuja ligi iweze kwenda kwa kina zaidi kutokana na baadhi ya tathmini ambayo ameitoa. Yeye ni mwalimu na hajajizungumza tu, bali ni mwanampira, lakini pia ni mwalimu wa mpira. Bana, mimi nimetamatisha hivi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mwalimu wa kikosi cha Kashai, lakini pia sasa hivi ni mwanasoka, lakini pia ni kocha wa kikosi cha Stein Combine. Bye bye.